Okay, naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo Shekilango na hapa tuko na Mama Mawigi, mama mzazi wa mchekeshaji Coy Mzungu, lakini pia tutakwenda kuzungumza mambo mengi sana ikiwemo ishu nzima ya tuzo za ambazo zinakwenda kufanyika hivi karibuni. Mimi ni Brian Hilary, nyuma kamera iko Mbanga, na tuko na Mama Mawigi. Kwanza mama, hongera na shikamoo na hongera sana.
Marahaba na asante sana.
Okay. Ah, ndugu yangu leo umenisurprise sana kuniambia Coy Mzungu ni mtoto wako.
Kwa mtoto wangu wanne.
Wangapi? Okay. Asema nilikuwa sijui kabisa.
Ah, ndio umejua sasa.
Kwa ana dada zake.
Ana na dada zake wawili, ana kaka yake mmoja na wadogo zake wawili. Koi na yule mwamba mwingine wa Cheka Plus TV, Clay, wenyewe wanamuitaga Genius. Na anamfuata Koi. Yeye ni mtoto wangu wa tano, mtoto wangu wa sita Clinton ambaye ni meneja wangu.
I see? Ambaye ni huyo hapo.
Eh, huyo huyo hapo. Mwamba mwingine.
Okay, madam, tunaona tuzo zimepamba moto, tuzo za makomedian. Nadhani hii ni mpya, ni fursa kubwa.
Sana.
Kwa upeo wako na ueledi wako hili unalizungumzia vipi?
Na ni jambo zuri, ni jambo la motisha. Unajua tulikuwa tunaona kama comedian tumeachwa, lakini pia tusilaumu, comedy ilikuwa haijafika mahali pake. Ilikuwa haijafika kwenye vionjo vya watu kusema kweli tasnia inaburudisha na ni ajira kwa watu. Kwanza sasa niwashukuru BASATA, niwashukuru waasisi wenyewe wa comedy, niwashukuru na magame changer walioitoa comedy kwenye ujinga kuileta kwenye ajira. Ndio maana sasa imethaminika kitaifa na Baraza la Sanaa likasema hawa watu hapana, wanafanya kazi kubwa, sasa wapate tuzo.
Okay.
Kwa hiyo huko nyuma tumelalamika, comedian tumeachwa, wanapewa wanamuziki, watu wa movie, tulikuwa hatujaeleweka kiukweli.
So mimi najua the way ambavyo Coy Mzungu amekuwa ni mtu mkubwa sana kwenye swala lazima la kuchekesha, na tunaona the way ambavyo Cheka Tu inafanya vizuri, na yote yale ni mawazo ya Coy Mzungu. Watu wengi wanaamini hivyo. Koi yeye anazungumzaje hili swala? Japo tutakwenda kuzungumza naye pia. Wewe ukikaa naye alivyosikia hizi tuzo, wewe ni mtoto wako na nini, alikuwa anatoa kauli gani juu ya hili?
Koi ana furaha sana. Nafikiri umeona tangu alivyojenga platform ya Cheka Tu, watu wamekuwa wanachomoka pale wanaanzisha platform zao, wanachomoka pale wanaanzisha vitu vyao. Wakati mwingine kwa mtazamo tu wa kibinadamu watu wanaona mbona kama Koi anawajenga wanamwacha, ni maumivu. Yeye limekuwa likimfurahisha daima. Mpaka sisi kama familia tunasemaga ana nyongo yule. Yeye anasema ndo kukua, ndo kunionyesha mimi kuwa ni mkubwa, mimi Mungu ameniumba ni daraja. Daraja imara, watu wanavuka, wanaenda ng'ambo, wanafanikiwa. Kwa hiyo sasa hili tena limemfurahisha zaidi na zaidi kwamba sasa alichokuwa anakipigania kwamba comedy Tanzania iwe starehe, comedy Tanzania iwe ajira, iwe elimu pia kwa watu. Unajua comedians kuna vitu vingine tunaongea katika joke za ucheshi, lakini mtu kinapenya, kinamuingia, kinakuwa fundisho. Kwa hiyo Koi yuko vizuri, anashangilia na kufurahia mno.
Okay. Idea ya Wahaya imekuwa kubwa sana na wewe ndo angalau umeiheshimisha hapa Tanzania, kwa sababu nilionaga ukisoma ile historia kwamba bana sijui kuna msiba umetokea sijui nini na nini na nini, tutatumia barabara zote. Hebu niambie, hakuna labda wadau wakubwa viongozi hawa labda wa kiserikali ambao kukufuata labda kukuzungumzia juu ya idea yako hii ya Wahaya na vitu kama hivyo, na ilikupa nini na nini hii idea?
Unaona clip inatembea sana, waziri mkuu akiwa amenitaja. Ndio maana mimi nakwambia sasa hivi ni mchekeshaji wa serikali. Mimi viongozi wameniona, Mheshimiwa Jakaya Kikwete amenialika hadi nyumbani kwake, viongozi wameniona, mkuu wa mkoa wa Kagera ameniita kwenye show kubwa ilikuwa Bukoba Tujuko Mka, na Wahaya wanathamini kwamba mimi ni kubwa lao kwa kweli kwenye kuitangaza Uhaya huu ambao sasa umepamba moto, unaona vijana wanaingia kuitangaza Kagera yetu. Na waziri mkuu alisema kabisa yeye mwanzo alifikiri naigiza, kumbe ndio kugundua kwamba mimi ni kabila langu na ipromote na upromote Uhaya. Idea ilikuja kwa sababu mimi kwanza ni Mhaya kabisa. Lakini ilikuja mimi nafurahiaga tu mambo yetu sisi tunavyojidai na nini, hatutakagi shida. Yaani sisi kitu kidogo kwetu huwa ni kikubwa, kikubwa ni kidogo. Kitakacho kushangaza wewe Mhaya na hivyo navyo ni vya kushangaa. Hivyo ni vitu vidogo. Yaani siko hivyo. Kwa hiyo nimekuwa nikifurahia, basi nilivyoingia kwenye sanaa nikaona ni utanie Uhaya wangu.
Okay. Labda kwa mtu ambaye anaangalia hapa angetamani kujua ile idea ya Uhaya ile kuhusiana na story ya marehemu ule wa Kihaya ambaye alifariki, angalau kuwadodesha ambao walikuwa hawajaelewa nini ambacho tunazungumza hapa.
Ni kwamba mimi niliwaza. Unaonaga kwenye msiba watu tunafanya mambo yote, lakini kuna mtu anasimama anasema historia fupi ya marehemu, si ndio? Anataja kabisa ni fupi, Lakini ataanza alivyosoma, alivyozaliwa, mama alivyobeba mimba, alikula ukwaju, alilamba ndimu, alikula udongo, akaja akamzaa tarehe ngapi sijui, usiku wa manane. Inakwenda mpaka elimu, mpaka nini, mpaka kufa, mpaka sasa leo tunamzika. Sasa ndio nikaa najiuliza kichwani, hii historia ni fupi, ni ndefu? Sasa ikija Muhaya sasa ndio tutataja kabisa hata hapa tulipo, mjomba wake Rutainurwa leo ndiye anatoka Marekani kuja kwa ajili ya msiba huu. Na mtoto wake Asumpu ambaye alipata division 1 leo naye ndiye anatoka Washington kuja hapa. Yaani sisi tunatajaga hatua moja baada ya nyingine. Sasa hiyo ni historia fupi, ni ndefu. Hiyo wazo lilivyokuja ndo nikatoa ile msiba wa marehemu Themistocles Rutainurwa.
Kumbe marehemu ilikuwaje?
Marehemu aliugua lakini akafia VIP ward. Alisafirishwa na V8. Katika magari yake yote tuliona lenye nafasi ni V8. Ndio tukampeleka nalo hospitali. Unajua haya si hatuwezi kufia wodi za ovyo ovyo. Kazi ya kufia VIP mbele ya maspecialist. Huyo ndio Muhaya bwana. Utatuharibia historia eti alifia Jangwani akiwa anapelekwa Muhimbili. Wa wewe. Huyo sio Muhaya huyo. Huwa tunakamilishaga mambo yetu.
Kwa Mwaya anasema alifia wapi?
Alifia VIP ward akiwa amezungushwa na maspecialist wamemzunguka. Kila mtu na kiungo chake. Ila tu Mungu akampenda zaidi akamchukua.
Watu watatumia barabara zote.
Yaani kwamba moja moja achifa Tanzania inasimama. Tunateka anga, ardhi na barabara.
Bwana wewe. So madam, swala hili la maokoto sasa kwa upande wako, na wewe mwenyewe unajua pia mtoto wako alionekana akiwa amenunua range juzi hapa, ikionyesha kwamba ile ni manufaa makubwa. Vipi kwa upande wako wewe unanufaika vipi na Cheka Tu na unaonaje mzunguko wa maokoto kwa upande wako?
Kwanza niseme, unajua kuna watu wanatembeaga wanajitangaza mimi nina hela, usinione hivi mimi nina hela. Mtu mwenye pesa anaonekana tu kwa kumwangalia tu. Au mtu mgonjwa, mtu anaweza kukwambia mimi ni mzima, ukamwambia unaumwa, hapana, unaumwa, mimi nakuona, si ndio? Sasa unanionaje? Umng'ao nilionao, furaha nini nilivyo shine. Tunaona maokoto yapo. Mimi sina haja ya kusema kwamba comedy inanipa nini, lakini kwamba comedy inanipa maokoto, inanipa furaha, sina stress. Niko.
Okay. So labda kwenye hizi tuzo ni kategori zipi, kwenye hizi categories ambazo zinatajwa, labda patakuwa labda na mchekeshaji bora wa mwaka, mchekeshaji bora chipukizi na vitu kama hivyo. Unahisi katika hizi kategori nani wa kuchukua hiki kitu? Labda kwenye mchekeshaji wewe kwa upande wako, wewe mchekeshaji bora wa mwaka 2020 kwako alikuwa ni upi?
Aisee, ni wengi. Ni wengi. Ndio maana unajua wanaiweka watu wapige kura. Watu waangalie vigezo, majaji wakae. Watawekwa wengi wachekeshaji bora wa mwaka, lakini wapiga kura watachuja. Watawekwa bora machipukizi, wapiga kura watachujwa. Watawekwa bora wazee kama mimi hapa. Na mimi ukinilinganisha na wazee hiyo sio sawa. Kijana anaweza kupanda stage anabutuka butuka misamba kapu kapu kapu. Mimi siwezi, natembea taratibu, napeleka joke tu. Sasa anyway, wao wapiga kura, wao si wanapanga categories BASATA, na wapiga kura wataangalia, kila mtu atapata anachostahili. Mimi naamini hivyo.
Okay. So mama yangu, kwa mwaka huu umejipanga vipi kwa 2025 kwenye tasnia yako hii? Umejipanga vipi? Maboresho yakoje? Lakini pia kwa mashabiki ambao wanatazama hapa, una nini cha kuambia?
Washabiki zangu siku zote wananijua mimi sina kazi mbovu, nafanyaga challenge, nafanya nini. Yaani mimi ni comedian. Nafanya chochote kinachopita mbele yangu ili mradi kufurahisha washabiki zangu. Kwa hiyo 22, 25 wasubiri vitu vikubwa vizito, waniombee afya njema kwa sababu mimi ni mtu mzima. Kikubwa afya, nikiwa na afya njema mimi siwaachii vijana wakanifunika, niko nao, nalala nao mbele.
Basi mama, mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Tunashukuru sana umeweza kutueleza mambo mengi, lakini hilo swala la kwamba Coy Mzungu mtoto wako wanne, mimi nilikuwa sijui, nimejulia hapa miaka na miaka. Mimi najua mama Mawigi ni mama Mawigi, Coy Mzungu ni Coy Mzungu.
Hapana, vipaji ninavyo vingi, hata cha kuzaa watoto sita sio mchezo eti. Nacho ni kipaji. Si BASATA wataandaa tuzo zake lini, lakini nalo walizingatie hilo BASATA. Hilo nalo mliangalie, ni kipaji hicho.
Labda kwa kukuuliza swali la jingine kwamba huenda labda tuseme ukashinda tuzo ambao uko kwenye kinyang'anyiro ambacho wamekuweka kwenye categories, huenda hii ikawa ni tuzo yako ya ngapi, au labda itakupa motisha gani kuendelea na kazi yako mbeleni kama ikitokea ukapata?
Kitokea nikapata itakuwa tuzo yangu ya 4. Tuzo ya kwanza TDA walinipa, Tanzania Digital Awards walinipa mchekeshaji bora wa mtandaoni. Alafu Dina Marious pia alinipa tuzo mchekeshaji bora wa mwaka 22, 24, si ndio?
Alafu juzi nimepokea tuzo toka Kagera Women Awards. Ziliandaliwa mkoa wa Kagera, wametambua mchango wangu kwa mkoa wangu. Kwa hiyo ikija itakuwa ya 4, lakini ishachonga kabati la kula nani tuzo 10. Yaani mpaka nakuja kuishiwa ufahamu siongei, ziwe zimejaa pale 10 pa.
Nikisema katika wachekeshaji ambao wamekuja sasa hizi kina Ronaldo na wenzake kina Eliudi, labda unitajie katika tatu bora ambayo wewe yani wanakukosha ukiangalia kama naye mchekeshaji unaona da huyu ananichekesha sana ananikosha. Labda watatu ni nani?
Mimi nikwambia watoto wangu wote, kwa sababu jua wamelelewa kwetu, wote ni watoto wangu. Sasa mimi kama mzazi nashindwaga kabisa kupambanua, kwa sababu mimi naona wote ni bora aliowalea Koi, wote ni bora. Kwa hiyo tuachie tu wapiga kura watoe hizo bora.
Sawa, labda nini unataka kwenye tuzo kiboreshwe, labda ambacho unaona pale akikuwepo, yani labda unahisi
Kwa akikwepo kwa miaka ya nyuma au
kwa miaka ya nyuma, yani kwenye tuzo, si tuzo ndo zimekuja sasa hizi, labda unaona kuna categories labda haijawekwa, kuna aina fulani ya kitu hakijawekwa ambayo ungetaka.
Hapo nyuma tulizokuwa tunapewa tuzo tunakusanywa wote pap. Kwa mfano wanawake wote, mabinti chipukizi na nini wote inatolewa tuzo moja ya mchekeshaji bora wa kike wa mwaka. Atafuti chipukizi, atafuti nani hivyo. Lakini sasa hivi naona kama BASATA wanaenda kuchambua vipengele vingi. Kwa hiyo hilo nimeona limeboreshwa kabisa hilo. Sasa tusubiri tuzo zitoke, malalamiko ndio yatatupa cha kulalamika na sisi kwa BASATA.
Nje ya kuigiza uchekeshaji, kuna kipaji gani kingine ambacho una uigizaji?
Naigiza, ni mwigizaji. Niko kwenye tamthilia moja ya Mizani ya Mapenzi. Naigiza kama Mama Kai. Inaonyeshwa Azam.
Mziki,
Mziki naimba na dance nacheza, kila kitu nafanya.
kumbe msanii.
Nimeandaa singeli ya Kihaya.
Umeandaa singeli. Kwa hiyo exclusive unatupa.
Suni. Suni.
Kwa hiyo umeandaa singeli ya Kiaya, unatarajia kuitoa lini?
Mwaka huu 22 na 25. Si ndio maendeleo yenyewe hayo sasa nabadilika.
Umemshirikisha nani hapo?
Waimbaji nitawataja.
Au Jex Dula
Ndalo ndio mwimbaji.
au Dalo na Leonardo?